Vile mnajua ni Gaucho, Ghetto President, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Iko jambo ambayo nataka kuongelelea kuhusu ile first history ya Sabasaba ambayo inasemekana tutakuwa na Sabasaba kesho. Eti Gen Z wameita Sabasaba. Au vijana wa Gen Z wanasema ya kwamba hao waendi na system ya zamani na wataki historia ya zamani, na mara mingi wananiambianga mimi napendanga historia kama baba yangu Raila Odinga. Sabasaba hii si generation ya Gen Z. Sabasaba ilianzwa na kina Oginga Odinga, Matiba, Raila Odinga, Orengo, Anyona, Martin Shikuku, Masinde Muliro wakipigania mambo ya multipartyism. Sabasaba ni kitu ya kitu 1990 ama 1997 huko. So in fact ilikuwa 1990, 1990 huko, 1992, 1991, 1992 ndio story ya Sabasaba ilikuwa. So leo hii generation wanatuambia ya kwamba hao wachezi ngoma ya watu wengine, hao watumiki na politician yoyote, na leo wameleta story ya Sabasaba. So bado tunaenda na ile system ya zamani, ama Gen Z wangetuambia kwamba wangeleta hata kama ingekuwa ni moja moja ama mbili mbili ama sufuri sufuri, tungesema yenyewe Gen Z wamekuja na system yao mpya. Lakini hizi vitu zote wanafanya leo, hii wanafanya leo, wakina Orengo walifanya miaka za nyuma, akina Odinga walifanya miaka za nyuma, akina Martin Shikuku walifanya mambo za nyuma. Na mimi nataka kusema ya kwamba hii story ya Gen Z iko wale saa zingine wajijui ya kwamba wanatumika bila kujua ya kwamba hao wanatumika na wanapigania tena politicians wengine. Walisema last time ya kwamba eti Raila Odinga alitumia hao watu wake wakaingia kwa serikali. Hao pia leo Gachagua anatumia hii jina ya Gen Z ili atafute vile watapata power. Wanatumika na Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, Kioni, Matiang'i. Wanatumia hiyo jina ya Gen Z kuwave support yao, kufanyia hao repair. Ni kama gari ilishaharibika, wanafanyiwa repair na jina ya vijana. Na mimi nataka kuambia vijana wenzetu ya kwamba kama hawa watu wangekuwa ni watu wako na haja na nyinyi, wakienda kwa kanisa wangekuwa na vijana watatu, msichana mmoja, kijana mmoja, ama vijana wawili, wasichana wawili, ambayo wana address issues za Gen Z. Lakini za zile wanaendanga kwa makanisa, wanaenda na VAT yao, security yao, without kijana yote ambao ni Gen Z. Lakini wakifika kwa hizo mapodium, ile kitu najifanya ya kwamba wana address ni issue ya Gen Z. Wakiongea kwa mkutano rallies, unasikia Gen Z eti waliua vijana wetu wa Gen Z, na hakuna kijana yoyote katika kwa hizo mamkutano zao ambao ana represent Gen Z na wanaongelea story ya Gen Z. So mimi nataka kuambia vijana, hii ni kitu ya kina Gachagua kutafuta mbinu ya kuingia power kutumia jina ya vijana ambayo wanakufa daily na wanakufia kina Martha Karua. Mimi nauliza na nauliza tu, wakati maandamano ilikuwa ya Gen Z ya kwanza, Malala ambaye anaongea leo akisema ya kwamba eti Gen Z wanauliwa, wakati alikuwa Secretary General ya UDA alisema ya kwamba eti Gen Z ni kikundi ambayo inakuwa funded na NGO ingine, ni ma NGO na pesa kutoka ng'ambo, wanakuja kufund hao watu kuleta kills na kuharibu nchi na kufrustrate President William Ruto. Hiyo wakati akikuwa Secretary General ya UDA. Leo ametolewa Secretary General ya UDA, Gachagua akatolewa akakuwa deputy president wa Ruto. Leo ndo anaona ya kwamba Gen Z sasa ni mzuri, wafai kushikwa, wafai kuulizwa swali kwa sababu wana deserve ama wana champion interest yao. Na mimi nataka kuambia vijana, msipochunga mtatumika bila kujua, kwa sababu the same same wale mnapigania. Gachagua alikuwa na Moi, Malala ndiye alitoanga wakina Musalia Mudavadi akaingiza kwa Ruto, yeye na Wetangula, yeye ndiye alitoanga ya kwanza kukuja kuambia watu Western na Luhya community vile Ruto ni mtu mzuri. Unaona, wakina nani wakikataa, akina nani, akina Mudavadi wakikataa, wakina Wetangula, yeye ndiye aliconvince wakina Wetangula na Mudavadi wa join Ruto. Yeye kufika huko na kelele yake tena akatoka. Huyu Gachagua huyu ndiye aliconvince Kikuyu community ya kwamba wachague Ruto. Leo wamekuja wamegang up, wanatumia nini ya frustration ya vijana ambayo hawana kazi, vijana ambayo hawana platform ya biashara. Wakati Gachagua alikuwa deputy president, watoto wake ndio alikuwa anapea tenda, bibi yake ambayo ni anajifanya pastor ndio alikuwa anapata matenders. Unaona, hakuna kijana yote hata kutoka kwa Kikuyu community ambayo Gachagua alikuwa, kama si Mathira constituency yake na familia yake, hakuna mtu alikuwa anapata tenda kutoka kwa ofisi ya Rigathi Gachagua. Leo anajifanya ya kwamba eti yeye ndiye anafeel vijana wa Kenya kuliko vijana wenyewe. Mimi natambia vijana, Gachagua angekuwa mtu straight, maandamano zenyu angekuwa anatangazia nyinyi Sabasaba, na yeye na Martha Karua wanajificha kwa nyumba, mnapigana, alafu kesho yake wanaita rally blame government. Raila Odinga akiita maandamano anakuanga kwa mstari ya mbele, hakui nyuma, yeye mwenyewe ana lead mbele, si hii ya Gachagua ana incite nyinyi, alafu yeye anaenda kwa nyumba kukaa kwa nyumba kuona kwa TV nyinyi mkishikwa, wengine wakipigwa risasi, wengine wakiuliwa. Vijana mtumie akili. Na mimi nawaambia hata mkisema nini, mnasemanga mimi ni mkabila. Siku mtachukua kijana mwenzenyu ambao ana understand shida zenyu, muweke mbele, musukuma, either hata kama ni mama mtoto ambayo mama yake anauza moratina, anauza chang'aa, anauza busaa, mama yake anauza ndizi ama sukuma, mtoe chini na mshikilie, then mtakuwa safe. Lakini the moment mnaongelelewa na Martha Karua ambaye alikuwa Chief Justice, hii constitution ambayo iko leo inanyanyasa watu, hao ndo alikuwa Chief Justice na hao ndo alikuwa wanaunda hizi makatiba, hao ndo alikuwa wanaunda, then hakuna mali mnaenda. Leo Johnson Muturi amekuwa serikali since Moi, Uhuru, Ruto, juzi ndio ametoka. Kwa nini anakuja kuwaka nyinyi ya kwamba wanajifanya kuwatetea nyinyi? Watu washaunda mali, wako na kila kitu, watoto wao wanasoma nje, wako na kazi, wana sasa hiyo wanakuja kwa maandamano, watoto wao wanafanya tena na serikali. Wewe mwenyewe hauna hata pesa ya kuenda chuo, hauna hata pesa ya sumu ya kujiua, hauna. Unaona, ukiambiwa ya kwamba ni jinsi wanapigana, watoto wetu wanapigana, si watoto wao, ni watoto wa mama wengine ambao hawana uwezo, ndio wanapigana ili warudi wapate mbinu ya kuingia power in 2027 ama kuingia power na backdoor. Unaona, mi naambia vijana, kwa hii vita yote after nyinyi kupigana, utagain nini? Nyinyi mnasemanga eti yo mimi nakula blood money, sijui water money imekuwa lini Kenya hii, ama coffee money imekuwa lini? Mimi nakula blood money. You know? Sasa ile mnalalamika mnasema eti yo eti Odinga anakula blood money. Hakuna mtu alikula blood money kuliko Kalonzo Musyoka. In 2007 Raila Odinga aliwin election na akashinda Mwai Kibaki. Kalonzo alisema anapitia katikati. Kama watu wamekufa Naivasha, Nakuru, watu wamechomwa mpaka kwa kanisa, watu wameuliwa na Nairobi hapo wengi sana. Kalonzo alikuja akaingia kwa hiyo blood money. Kwanza ile ilikuwa blood money, real blood money. Kalonzo aliingia na akakuwa vice president ya Mwai Kibaki. Hakusema ya kwamba leo anaenda kwa kanisa na anaenda kwa vijana akisema Raila Odinga anakula blood money. Na yeye mwenyewe hakushinda election, alikuwa number 3 na alijoin Mwai Kibaki na akakaa na yeye na akakula hiyo dead money miaka 5. Miaka 5. Leo wanawadanganya vijana ambao singine mmezaliwa, hamjui kitu ilifanyika 2000, na Kalonzo anajifanya mzuri, yeye hamjui hiyo blood money alikula ngapi. Ndio tuwaambie kwamba leo sasa Raila Odinga ni mbaya na ODM. Wakisema ya kwamba Ruto ni mcorrupt, Ruto anachukua mali ya serikali, ambieni Kalonzo akikuwa vice president arudishe nyumba yake ya Karen. Hiyo nyumba ilikuwa ya vice president, ilijengwa wakati Kibaki alichukua uongozi hivi, nyumba ilistructiwa ya vice president pale Karen kwake, atoke kwa hiyo nyumba kwa sababu ilikuwa mali ya umma. Muende mchukue hiyo nyumba. Unaona, hiyo nyumba Kalonzo ako nayo Karen ni ya vice president ambayo ilijengwa wakati Kibaki alichukua uongozi. Nyumba ya vice president ya kwanza ilikuwa hii ya Moi, hii ya Kabarika iko karibu na Kibera. Wakati Moi alitoka uongozi, wakina Raila Odinga na aliambia Kibaki wachie huyo mzee hiyo nyumba aende nayo. Unaona, hiyo ndio ilikuwa nyumba ya vice president yenye iko hapa ukienda Kibera hapo nini, unaona. Then wakatengeneza ingine ya vice president yenye Kalonzo alikuwa alikataa. Alikataa kutoka kwa hiyo nyumba. Yeye, kwa nini msimwambie kama ni mali ya umma inarudishwa? Kwa nini msiambie Kalonzo ame kwa hiyo nyumba ya vice president? Aende ajenge ile anawekanga command center ili watu wanakutananga maombi, ajenge hii ya nini? Kwa nini amekataa na pesa? Ni nyumba ambayo ilijengwa, ya nyumba ya vice president ambayo ilijengwa na pesa na mali na tax ya mama zenyu, mababu zenyu, mababu zenyu ndio alijenga hiyo pesa ilitumika ya kujenga hiyo. Alikuwa amelia mpaka leo hajaitoka. Kwa nini hiyo wasiwaambie? Unaona? So wacheni kudanganywa na hao watu. Hakuna mtu mzuri kwa hiyo kikundi.
Hakuna mtu mzuri kwa hiyo kikundi. Gachagua akikuwa deputy president, mali tenda zote kwa ofisi ya deputy president ilikuwa inafanywa na watoto wake, bibi yake alikuwa anafanya kama Waititu. Unaona, kila kitu ilikuwa inafanywa na familia yake. Hakuna Wakikuyu wengine wange supply tenda, hakuna Wakikuyu wange supply hata gazeti kwa ofisi ya deputy president, hakuna Wakikuyu wange nini hata kahawa. Unaona, the same same huyo mtu leo anakuja kuambia eti vijana endeni Sabasaba, vijana Gen Z endeni maandamano. Watoto wao wako wapi? Yeye akujangi kwa hiyo maandamano mbele, yeye anakonga kwa TV, watoto wao wako wapi? So mi nataka kusema ya kwamba na nasema ya kwamba hii Sabasaba ya kesho, vijana mjue nini mnataka, or else mutapigana, wengine wapate nini ya risasi, wengine washikwe, wengine waumizwe. Hakuna mtu atakuwa ameumizwa hapo kwa Kalonzo, hakuna mtu atakuwa ameumizwa kwa Martha Karua, hakuna mtu atakuwa ameumizwa kwa Wamalwa kijana, hakuna mtu atakuwa amepata injury ya risasi ama amevunjika kwa watu, hakuna mtu biashara yake itakuwa imeharibika. Ni wale wazazi wetu, ni wale wa mama zetu na madada zenyu ambayo wamefungua biashara zile, watu wametoka, wanatoka mamtaa hizi mamtaa, watu wakitokanga maandamano useme ya kwamba watu wanaenda State House. Vijana kutoka Mathare, Kayole, Huruma, Makongeni, ile kijiji ya Makongeni, Thika, wapi hao wajui kuenda nini, wajui kuenda State House. Yeye anatoka kwa nyumba, akifika mahali fulani anaona Naivas, aone Nakumatt, aone Quickmart, aone biashara, anaona M-Pesa, anaona ashafika State House, aone msichana fulani ako na simu, ameshafika State House, anachukua hiyo simu ili aende auze, kesho alipe nyumba. Yeye mambo yake ya State. Unapata wale wanakuja genuine maandamano wafiki hata 400 au wafiki 400, na hao ni watu familia zao wako poa, unaona. Lakini wale vijana wametoka kwa umaskini, wale wanatafuta hata kwenda kupata pesa ya chuo ni ngumu kupata. Hao wanatoka wakifika kwa barabara ile wameona ya kwanza, watabranchia hapo, wachukue ile wanachukua warudi. Unaona, wewe unasema watu waenda State House, lakini yeye State House ni biashara ya mtu, State House ni M-Pesa ya mtu, State House ni msichana ambaye ako na simu yake, amekuja maandamano genuine, ndiye anaona hiyo ndio State House yake. So mimi nasema vijana, msipigane. Lucky Dube alisema mnapigana vita ambayo hujui inatoka wapi na itaishia wapi. Unaona, leo hii wanaweka nyinyi na kusukuma sukuma. Sasa zile wanasukuma na kina Boniface Mwangi, sasa zile watu wameumia wamekufa, Boniface Mwangi anakujanga anachukua video kidogo tu, yeye anachukua video, yeye na Hanifa, Hanifa anajifanya analia kama ameanguka chini, Shakira anajifanya ana nini hivi kidogo, video ikishawashika wamepotea. Anatuma hiyo kitu nje, wewe unarudi kwa nyumba yako, umekimbizwa, umeumizwa, yeye tayari pesa imeingia dola, ashatengeneza documentary BBC yake ya Thika huko, ametuma huko, pesa amepata. Wewe utakuwa wapi? Unaona, so mimi nataka kusema ya kwamba vijana lazima watu wapiganie haki yao, but at the same time lazima ujue hii haki yako ambayo unapigania, watu gani wata benefit after hiyo vita yote. We kijana ambayo mama yako anauza chang'aa, we kijana ambayo mama yako anauza moratina, we kijana ambayo mama yako anauza sukuma, we kijana ambayo baba yako ni watchman ama mtu wa mjengo, we after kwa hii vita yote utasucceed na nani? Utasucceed na mbinu gani? Unaona, mtu anajifanya anaongelea mambo yako, naongelea mambo yako, anaongelea interest yake yeye mwenyewe. Unaona, na mimi nataka kusema ya kwamba saa hii Gachagua anaongea mambo ya 2007, si mbaya, aliongea mambo ya kanisa ambayo mimi sisema president alifikiria nini kujenga kanisa na hiyo pesa yote. Unaona, kwa sababu tuko na kanisa mingi sana katika nchi ya Kenya. Hiyo pesa angekuja empea nao vijana, afanye nao mambo zingine, ainua nao mama wetu, especially hapa Nairobi, wale wanaishi kwa ma capital city kama Nairobi, vijana wengi wanahangaika na mambo ya kazi, wengine wanasumbuliwa na loan ya pikipiki. Hiyo pesa hata angepeleka kwa zile kampuni ya pikipiki, alipie vijana hata kama ni 1000 ama 2000 pikipiki ambao walichukua, ama alipe half half, unaona vijana warudishiwa nini. Lakini Ruth nani Gachagua kukuja kusema ya kwamba eti anakumbusha watu 2000, 2000, 2000, 2007. Mimi naambia vijana Gen Z zingine hamjui ile kitu ilifanyika. Mara yangu ya kwanza kupiga kura ilikuwa 2007. Mara yangu ya kwanza kupiga kura ilikuwa 2007. Nataka niambie vijana zingine hamjui historia ya 2007. 2007 watu waliuliwa wengi sana, both Kalenjin community, Luo, Kisii, even Kambas, wale walikuwa wanaishi Eldoret, Naivasha, Nakuru, Kericho, wapi waliuliwa. Na Uhuru Kenyatta wakati walishikana na William Ruto walisema hawatawahi rudi na hiyo maneno na hawatawahi ongea hiyo story tena. Sasa zile Gachagua anakuja kuongea mambo ya 2007, ameongea hiyo kitu mara mbili, anaelekea mara tatu.
Kalenjin as community wamenyamaza, hata sisi Wajaluo tumenyamaza, hatutaki kukumbuka hiyo story ilifanyika. Gachagua ni kama ananunua mafuta, anamwaga petroli polepole, anamwaga petroli polepole kwa hii story ya 2027 anawamwagia nini jamii ya Mount Kenya ama Wakikuyu. Mnaona ni kama Gachagua anaongea mambo yenyu. Gachagua anawawekea nyinyi mafuta na anaweka mafuta Kenya hii mafuta, siku mtu mmoja atatoka atilie kibriti hivi itachomeka ile mbaya. Mimi nataka niwaambie, wacheni hii story ya 2007. Gachagua wache kuwarudisha huko, kwa sababu Kalenjin community waliuliwa pia deadly. White group ya kina Mchuki walichukua hiyo wakati walichukua Mungiki wakavalisha nguo ya polisi, wengine walivalishwa nguo ya jeshi, walikuwa wanaenda wanakatakata watu kwa manyumba. Hapo Mathare watu walikatwa kwa flat, Wajaluo waliuliwa deadly hapo 2007 wakijifanya eti ni mapolisi. Hizi vitu ambao leo mnasema ya kwamba eti gunu, eti Ruto anatuleta magunu auwe watu. Ile wakati guni yenyu ilikuwa Mungiki, walikuwa wanavalishwa nguo ya polisi, wanavalishwa nguo ya jeshi, wanapewa pingo, wanapewa nini na wanapewa mapanga, wanakuja kukata Wajaluo, Waluhya, Kamba, Kalenjins. Unaona? So mimi nataka kusema hii mali Gachagua anawaelekeza, mtalia na mtalia ile serious, kwa sababu nyinyi mko na biashara kila mahali nchi hii. Unaona? Na hii story ya vita ya 2007 ilichangiwa bado na shamba, story ya shamba ambayo Kenyatta ndiye alimess nyinyi after kuiba shamba mingi kutoka Central, alichukua nyinyi wengine wakaenda Rift Valley, wengine walipelekwa huko mali inaitwa Mpeketoni. Ukienda Mpeketoni iko mali inaitwa Nyeri, iko mali inaitwa Murang'a ndogo huko huko Mpeketoni kwa coast. Unaona? After Kenyatta kumjua yale kwamba alimess na shamba zenyu, aligawa wengine wakaenda Mombasa Mpeketoni, wengine alipelekwa wapi? Rift Valley. Unaona? Na hiyo kitu ni kidonda ambayo ilikuwa inapewa dawa inapona tu kidogo, lakini ikigwarushwa inaanza kutoa damu. Unaona? Mimi nasema hii nchi tunahitajiana, na hii nchi tunahitaji kila mtu, na hii nchi tunahitaji tufanye biashara kila mahali, na hii nchi tunahitaji tuishi kila mahali. Lakini ile ndugu yenyu Gachagua anawaseti na hasira kwa sababu alitolewa wakati alikuwa anaongea mambo ya shares, kila mtu alinyamaza, kisema hii nchi ni nchi ya shares. Sasa hii amerudi kila siku anaongea mambo ya 2007. Hebu nikuulize, Ruto hakuna tribe watu wao ambao aliuliwa na Wakikuyu, hakuna. Sasa ile anakumbusha yeye mambo ya 2007, kila saa wakimuita muuaji. Yeye ajui ya kwamba Ruto pia ni mtoto wa watu na ni kingpin ya tribe fulani. Gachagua ndiye anaona ya kwamba yeye kukua kingpin ya Kikuyu ni superior sana. Ruto hafai hakuangi kingpin ya tribe fulani. Hakuangi kingpin ya tribe fulani. Mimi naambia Gachagua na naambia watu wa Mount Kenya, Uhuru Kenyatta alitoka kwa power akimake sure ya kwamba hii vita ya 2007 2008 alimake sure kwamba wamemaliza na William Ruto wakati walitoka ICC na wakamaliza. Ruto na watu wao wakina Sudi, wakina Faruk, wakina nani, kukosa kuongelea hiyo kitu maanishi ni wajinga. Kalenjin as community kunyamaza kuongelelea hiyo story maanishi ni wajinga. Lakini mi nawaambia msione ya kwamba eti Central peke yako ndio iko na Gen Z, na msione ya kwamba watu nchi hii watu wajui history ya Kenya hii, watu wamemess hii nchi. Watu wamemess hii nchi ni watu wa Mount Kenya. Unaona, kuanzia Kenyatta, kuanzia na kama ni wizi, tunaanza na Anglo-Leasing. Anglo-Leasing iliibwa, hawakutuambia. Ikakuja Eurobond, Eurobond ikaenda, unaona. Tukakuja mambo ya nini, Uhuru alikula nini gani, story ya SGR na nini, unaona, hamkutuambia, unaona. So hii mambo mnataka kutufanya ya kwamba Ruto ndio mwizi kuliko na Ruto ndio muuaji kuliko kila mtu. In 2007 Gachagua ukisema ya Martha Karua ndiye kuja kusaidia Karua kama ni mama ambaye anapenda justice angesimama na Raila Odinga na kusema Raila ameuma Mwai Kibaki, wawachie Raila Odinga aongoze. Lakini mama alikosa kuoga, alikubali akose kuoga 2 weeks Raila Odinga asikuwe president in 2007. Leo ndio Martha Karua mnatuambia ya kwamba ni watu wanasimama na haki na watu wanasimama na ukweli. Muangalie chanzo ya 2007, Gachagua tuambie nini ilileta vita Kenya hii. Ilikuwa ni mambo ya election ya 2007 kurig Raila Odinga, na wafuasi walikuwa wanataka wafuasi wa Odinga kutoka Vanga, mpaka huko Busia walikuwa wanataka mabadiliko. Kutoka Vanga mpaka huko Zirari, boda ya Kenya na Tanzania, walikuwa wanataka haki. Unaona, hiyo ndio ilileta vita ya 2007 2008. So wakati mnataka kujifanya kusambaza juu, kujifanya kwamba watu wajui nini ilileta shida ya 2007 2008, eti Gachagua anatu remind watu ya kwamba oh, ameleta Martha Karua ndiye akuja muokoe juu aliokoa Kibaki. Na Martha Karua ni mama anajifanya anapenda justice, alikataa kusimama na haki, akakataa kuoga, wakinyima Raila Odinga haki yake. Ni vile Raila Odinga alipenda hii nchi. In 2007 2008 Ruto aliambia Raila Odinga kama ni ngumu lazima ukuwe president. Raila alienda mochari, City mochari, akaona mwili ambao imejaa. Raila akasema hapana, kama ni power itafanya watu wengi wakufe hivi, wacha nifanye nini? Na hiyo ndio watu wengine wanafikirianga ni weakness ya Raila Odinga. Sio weakness ya Raila Odinga, ni upendo ambao Raila Odinga anapenda nayo hii nchi. But William Ruto nayo hamutamsukuma hivyo. Mimi nawaambia tu ukweli, na mimi naambia watu wa Mount Kenya, Kalenjin as community wakwangi ni watu waoga. Mnajua juzi tu wakitaka kupigania shamba, juzi walipigania shamba, ililetwa mpaka jeshi waende, jeshi ilitolewa kwa baraka waende nini yote, kitengo zote za security ya Kenya ilienda Rift Valley. Kwa sababu gani? Hao ni watu wanaishi na vita. Hao watu pia wanapenda vita hiyo, unaona. So sasa zile wamenyamaza, mimi nawaambia watu wa Mount Kenya, mwambieni Gachagua asiwarudishe huko, na Gen Z ambieni wa mama zenyu waambie kitu ilifanyika 2007. Zingine wengine walizaliwa 2005 hiyo, wengine walizaliwa 2003, 2000 and 2, 10, 11, 9, hamjui nini ilifanyika. Wengine wamezaliwa 2013 wajui nini ilifanyika. Wengine wamezaliwa 2015 hawajui. Mimi nawaambia, ambieni mama zenyu, ambieni mama zenyu na mashosho zenyu nini ilifanyika Rift Valley na nini ilifanyika Kenya hii. Na huyu Gachagua ambayo mnasema ni truthful man anawarudisha huko. Na wacha niwaambie, hii nchi kila tribe iko vile wanakuanga nayo, iko vitu wamekuanga kama sisi Wajaluo, Raila Odinga amefanyiwa madharau sana, ni vile anapenda hii nchi. Unaona, huyu Musalia Mudavadi ambayo sasa hivi Mudavadi amenyamaza. Mudavadi wakati alikuwa anataka kusimama president 2013, Uhuru Kenyatta alimuita mademoni. Leo wale ambao mnaita makasini, Uhuru Kenyatta aliita eti Mudavadi mademoni, eti anakuja hapa, anakuja eti anataka kuwa president, akaita press conference na akamuita mademoni. Kwani Waluhya hawezi nini? Ndio leo Malala anataka kusamea Waluhya ya kwamba eti wanataka kuunganisha Waluhya na watu wa Mount Kenya. Kama you by that time Mudavadi alikuwa top na ni mtu amekaa kwa serikali, ameserve Moi na alikuwa amenyenyekea. Mulikataa na mkamuita saitani. Sasa aliita wanani Musalia Mudavadi mademoni. Hiyo ni Waluhya kwa sababu ilikuwa kingpin ya Waluhya. Ukiwaita mademoni, kwani Waluhya wamekuwaje malaika leo? Ndio mseme ya kwamba sasa mnataka mnawaita kia cousin cousin. Unaona? Kalonzo huyu wakati 2013 after kusupport Mwai Kibaki akamdanganya mnampea president, wakati alikuwa anataka kusimama mlimuita nani? Watermelon. Unaona, nyinyi wakati watu wanataka kiti mnamletega jina kumnini. Raila Odinga after kusaidia Mwai Kibaki in 2002, wakati alikotaka president mlimuita ya nini? Mugoroki, mtu wa standawili, mtu wa jatairi, mtu ana nini? Unaona, watairi kwanza. Sasa mliwacha mpaka William Ruto alisimama na akasema, kwani hii nchi inaongozwa na makende ama inaongozwa na akili? Unaona, yaliongozwa na akili ama iliongozwa na makende? Mpaka Ruto akasema lazima Raila Odinga kuwe president 2007 2008. Unaona, after that mlirig election, watu wakapigana Kenya hii. Sasa hii Gachagua akienda kwa kanisa anaambia Ruto ni muuaji, aenda nini? Ni kama hao hawakuua Wakalenjin, ni kama hao hawakuua Wajaluo, ni kama hao hawakuua Kisii, ni kama hao hawakuua Wakamba. Mimi nawaambia na naambia Gen Z saa zingine hamjui, msikubali hii movement yenyu itumike kukuja kuleta vita Kenya hii, kwa sababu kila tribe wanajipanga. Unaona hiyo jinga Gachagua anashinda kuambia watu, si eti watu ni wanyonge, ni watu ni waoga. Ni vile tu hii Kenya mtu ameshikilianga sana na mtu anapenda hii Kenya ni Raila Odinga. Raila Odinga kama angekuwa anaweza kaa kando hivi ama aende US tu awache Kenya wiki mbili, ile kitu inaweza kuwa Kenya hiki watu wanaweza heshimiana deadly. So mimi nataka niwaambie, wacheni hiyo puzi na msitumike hii movement agency ikuje itumike kuleta vita Kenya hii. Unaona, msikubali juu iko watu wanawaweka ya kwamba nyinyi ni superior na iko watu waliweka Mount Kenya nyinyi ni wa superior. Juzi hapa mmesukuma Wasomali kwa sababu ya biashara. Unaona, mnasukuma Wasomali, nyinyi ndio mnaonanga ya kwamba nyinyi ndio wanini kabisa. Lakini mimi naomba tu na unyenyekevu, Gachagua asiwarudishe huko. Mnafanya biashara kila mahali, mnaishi kila mahali. Gachagua asiwarudishe na hiyo njia. Mfanye siasa, mtafute mbinu, mtatoa Ruto na ile njia ya ukweli ya kura, But mwezi mtoa through back door. Hii nchi through back door haiwezekani, kwa sababu kama ni River Yala, Michuki alipeleka watu wengi sana wakati wa Kibaki, aliua watu wengi mpaka Murang'a, aliua vijana wengi sana in the name eti anaua Mungiki. After kutumia hao vijana kuwapigania 2007, walirudi tena kuwaua. Unaona? In 20 wakati nani alikuwa kwa uongozi, nani huyu Matiang'i na Kibicho walipeleka watu wengi sana River Yala, hamukuwahi andamana. Wale mlikuwa mnaua walikuwa kondoo. Leo sasa ndio binadamu wanauliwa na government ya Ruto. Unaona? In fact hakuna mtu aliua watu wengi kuliko Uhuru Kenyatta na Kibaki. Unaona? Then Kenyatta pia aliua watu wengi sana 1969. Nyinyi mnaonanga tu hiyo watu wa nini tu, kwa sababu nyinyi watu wetu wakishikwa, Gachagua anasema eti sasa maandamano imekuwa ya Kikuyu, kwa sababu alisema jana kwa kanisa ya kwamba kwa ile mazishi eti vijana wetu wa Kikuyu wamekuwa targeted, wameshikwa wengi. Kumbe Gen Z imekuwa Kikuyu, eti wameshikwa wengi, eti muamuke vijana, vijana wetu wamekuwa targeted. Na mimi nataka kuambia hata vijana Wajaluo, Waluhya, Kisii, wale mko kwa hii kitu mnajiita Gen Z, mnapigana vita mjui. Hao watu wawezi pea hata Matiang'i president, na tuko na nyinyi hapa. Hawatampea president, hawatapea Kalonzo president. Eti Gachagua azunguke hivi akuja pea Mudavadi, kama Mudavadi alizunguka nao dakika mwisho wakitaka kutengeneza kitu kilikuwa inaitwa G7. Si G7 iliharibika wakiita Kalonzo, wakiita Mudavadi mademon. G7 ikiharibika wakati waita Kalonzo watermelon. My friend, ndio Kalonzo arudi join Raila Odinga kwa CORD na Wetangula. My friend, mimi nataka niwaambie watu wa Mount Kenya, na naambia Gachagua, please, Kenya ni kubwa kuliko wewe. Kenya ni kubwa kuliko mimi na kuliko kila mahali. Na mimi naambia hao vijana, tuko frustrated na life, ni ukweli, but tunataka nchi ambayo iko na amani, ambayo nchi ambayo mtu anaweza fanya biashara, mama yake anaweza sukuma. Lakini mkiona ya kwamba nyinyi ni smart, eti mnasema eti Gachagua anakumbusha Ruto 2007 2008, muende na hiyo njia, muende na hiyo njia, tuone itafikia wapi. Mtatamani nchi ambayo iko na amani na mtaikosa. Unaona, mtaikosa. Uhuru alitoka kama ame make sure kwamba William Ruto na yeye wamemaliza hiyo nini, kwa sababu pia sisi watu wenyu wajui watu. Endeni muulize Wakikuyu ambao wanaishi Rift Valley, watawaambia Kalenjin na kina nani, hawaongeangi, hawabishanangi. Ni mtu anaweza kaa na wewe mpaka dakika mwisho, kumbe usiku anakukujia. Si kama Wajaluo, si tukikasirika nitakwambia nitakupiga kesho na nakuja na kupiga. Wakalenjin watanyamaza, unamsukuma amenyamaza tu, unasukuma. Wewe nyinyi mnafikiri vile mnasukuma Ruto na mnawakumbusha 2007 2008. Kwani unataka kuniambia Kalenjin hakuna mtu alibaki peke yake kwa boma yao ambaye anakumbuka ya kwamba mnawakumbusha na Wakikuyu pia aliua watu wao? Nyinyi hamuoni mkisetiwa? Muoni mkisetiwa? So mimi nataka kusema kama ni kurudisha mali ya nchi, Kalonzo arudishe nyumba yetu ya Vice President, tupee mtu mwingine, hata ikuwe nyumba ya Prime Minister hizo miaka zinakuja, ama ikuwe nyumba ya governor wa Nairobi. Mtu amechukua governor Nairobi anaishi kwa hiyo nyumba, lakini muwezi tuambia ya kwamba eti nyinyi mnapigania haki ilhali nyinyi wote mmeiba mali ya nchi. Unaona, nyinyi wote mmeiba mali ya nchi. Na mimi nataka kusema na narudia ya kwamba peace inatakikana, na vijana kama mko genuine, hamungepigana story ya Sabasaba, mungeleta jina ingine mupigane nayo. Na mimi nataka niwaambie, mchukue vijana Gen Z, msiconcentrate sana na maandamano, mconcentrate sana na mambo ya ID na kura, kwa sababu mkifocus sana na maandamano, kura haitapigwa na maandamano, itapigwa na kura. Watu wataamka asubuhi ni upige kodebe na isabike. So nyinyi mkiconcentrate sana na maandamano, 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 Ruto sasa anajiprepare vile kura itapigwa, vile itaniniwa, watu wachukue ID, wale watu wake wajipange. Unaona nyinyi sasa zile mnaenda maandamano, yeye ananoge kuongea na real voters. Unasikia kina Faruk nani wameet na wamama wamekuwa empowered. Nyinyi sasa hiyo mna focus na mambo ya maandamano, mkitoka kwa hii Sabasaba, kesho mrudie na nane, kesho kutwa tisa tisa, kesho ingine moja moja, mshinde tu na hiyo. Unaona election imebaki tu 1.5 year tuende kwa election. So kama nyinyi ni wajanja, mwanze kujipanga, lakini kwa jipanga yenyu bado msipochunga, mtachagua tu Eugene, Kalonzo, Martha Karua, nani, the same same group ambayo ilianza nchi hii hiyo miaka ya nyuma, ndio bado mna ni ile ile team tu, ni ile tu wamebadilisha tu ni nyani, lakini msituni ndio wanabadilisha kila siku, but ni ile ile nyani tu. Gachagua ambaye alikuwa DO miaka zingine nyuma, na Tembe ambaye amefanya na serikali, yeye pia alikuwa anatumika kwa watu huko Mount Elgon na nini, ndio leo mnapigia mnasema eti hao ni mesaya wenyu.
Matiang'i huyu ambaye alikuwa na kiburi na madharau akikuwa hapa nini, ndio leo messiah yenyu. Uniambie kijana mgani? Kasmuel alikuja mkasema oh, ni mtu wa mbio ameshinda Omanyala mbio. Morara akakuja mkasema ni conman. Unaona, lakini mtu mjai muingililia. Ukitaka kujua nyinyi mko na upendo, mko na ubinafsi, hamjai ingilia Boniface Mwangi juu ni Mkikuyu, hamjawahi ingilia, ananyang'anya watu pesa na mwingiliangi. Lakini tribe yote ikikuja mnamwekea scandal, tribe ingine ikikuja ikimwekea scandal, tribe ingine ikikuja mnamwekea. Wakina Nifa mjai ongelelea kwa sababu ni Wakikuyu, lakini ingekuwa ni Mjaluo amungekubali akule na pesa, ama Mluya ama Kisii amungekubali akule pesa na jina yenyu na jina agency kama mjamletea scandal. So mimi nataka kuambia hiyo janja yenyu mlifanya miaka ya nyuma, hii ni saa hii hamuta nini, hii ile issue ya Homa Bay, my friend,